Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Uko poa lakini uko fresh, si tuko shwari kabisa. That's why tunakuletea story mbili tatu uweze kuzifahamu ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo tunaziibua wenyewe. Tuko na story ya Steve Nyerere, wanamuitaga mwenyekiti wa Bongo Movie, wengine wakamuongezea jina la mwenyekiti wa misiba, wengine na majina mengi. Huyo mtu mfupi, mwenyekiti wa chama cha watu wafupi Tanzania, Steve Mengere almaarufu kama Steve Nyerere. Steve Nyerere anashutumiwa kwamba amekula pesa za msiba, pesa za ambazo alistahili kukabidhiwa familia ya marehemu Agnes Gerard Masogange, kitendo ambacho watu wengi wameweza kukiran na kusema kwamba si kizuri. Kama ni kweli Steve amefanya hivyo, haipendezi hata kidogo. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 4 tuliondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu, dada yetu, shemeji yetu, shangazi yetu, vyovyote vile ambavyo watu ulikuwa unamuita kwa mlengo wako, namna ambavyo ulikuwa unamuona. Alikuwa ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania, alikuwa pia ni video vixen wa nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini umaarufu mkubwa aliupata kupitia ile video ya Belle 9 ya Masogange. Jina lake kamili ilikuwa inaitwa Agnes Gerard almaarufu kama Masogange. Masogange alifariki mwaka jana mwezi wa 4, na kiukweli aliumiza watu wengi sana kwa sababu alifariki katika kifo cha ghafla sana, kwa sababu aliugua tu pumu, na tunakumbuka taarifa za kuumwa kwake hazikuwa kubwa sana, lakini tulisikia tu hiyo siku ilikuwa ni tarehe 26 nakumbuka kwamba Agnes amefariki, kitendo yani taarifa ambayo iliumiza watu wengi sana, na tunakumbuka alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Irene Uwoya, alikuwa ni rafiki yake mkubwa mpaka Irene Uwoya aliweza kumchora tattoo. Irene ndo akaanza kusambaza kwamba taarifa kwamba kweli Agnes amefariki. Da, iliumiza watu wengi sana, na tunakumbuka kwamba amebahatika kuacha mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Sania, na kwa sasa hivi yuko form 1. Mwaka jana alikuwa darasa la 7. Sasa kama ambavyo unafahamu, asilimia kubwa waigizaji wa filamu nchini Tanzania wamekuwa na umoja sana kwa upande wao. Mtu pale ambapo anapata msiba waga wanamchangia, wanachangishana, wanabeba msiba, wanausimamia. Sio tu kwa Agnes Masogange, misiba mingi ambayo imepita huko nyuma tuliona waliibeba, na hata sangine mtu anapougua waga wanajitoa kwa chochote kidogo walichojaliwa, ingawa muda mwingine unakuwa kama vile watu wanasema wana ubaguzi. Kuna baadhi ya misiba wanaiona na kuna baadhi ya maradhi unayaona, na kuna wengine wanawaacha. Kama juzi tumeona Flora Mvungi alifiwa mama yake, lakini watu walioenda ni wale watu wa karibu kabisa. Kuna hata baadhi ya watu wa Bongo Movie walikuwa wanaona zile posti ndio wanauliza kimetokea nini, hali ya kuwa ni mwenzao ambao wamekuwa wakishiriki naye katika mambo tofauti tofauti, lakini kwa sababu haukuwa tu msiba wenye kiki, basi watu hawakuweza kwenda kujikikisha. So baada ya ule msiba kutokea, watu na kugundua kwamba Agnes ameacha mtoto mmoja wa kike, michango yote ambayo ilichangwa ilikuwa chini ya Zamaradi Mketema pamoja na Steve Nyerere. Na Zamaradi Mketema akasema kwamba ile michango watafungua account ya malengo waweze kumwekea yule mtoto wa Agnes Masogange zile pesa ambaye anakwenda kwa jina la Sania, ili atakapoanza masomo ya kidato cha kwanza zikamsaidie na maisha yake yote kwa ujumla. Walisema imepatikana kama shilingi milioni 2 na sehemu hivi, wakasema wataziweka zote kwenye account. Basi msiba uliendeshwa pale Dar es Salaam, nakumbuka akaagwa pale Leaders Club, akaenda kazikwa kule kwao Mbarizi mkoani Mbeya. Walienda kwa baadhi ya waigizaji wa filamu, wakaenda wakamstiri katika nyumba yake ya milele, wakarejea sasa Dar es Salaam. Kadri siku ambavyo zikaenda, zikaanza kuzuka story kwamba oh, pesa zimeliwa, sijui nini na nini, maneno yakawa mengi. Baadaye tukaja tukaona kwamba kina Steve Nyerere na Zamaradi Mketema wakakria, wakasema hapana, zile pesa tulifungua account ya yule mtoto. Watu wakasema basi sawa, kila laheri, mtoto ameenda, mtoto ameenda, mpaka mtoto ameingia kidato cha kwanza. Lakini sasa hivi juzi kuna story zimezuka kwamba familia inalalamika kabisa, hata kwa mtoto pesa hazijafika. Hakuna account ambayo ina jina la Sania kusema kwamba hizi ndo pesa ambazo watu walizichangisha katika safari ya mwisho ya mama yake, na kusema kwamba atakabidhiwa yule mtoto, kitendo ambacho kwa familia ni kama vile kimewakwaza na hawajakifurahia hata kidogo. Watu wanasema nini kinaendelea, mbona inakuwa hivi? Na taarifa inasema kwamba familia ya marehemu Agnes Gerard Masogange imesema kwamba mpaka sasa haijapokea pesa yoyote iliyochangwa kutoka kwa wasanii wa filamu hapa nchini Tanzania, na ambaye tunafahamu kwamba waliokuwa wanaongoza hizo pesa za michango alikuwa ni Zamaradi Mketema pamoja na Steve Nyerere, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba imekuwaje, mbona Zamaradi ni mtu fulani ambaye yani yuko very smart, kwa nini wanafikia hatua hii? Alafu Steve jamani bwana, mbona Steve kama anataka kuvuruga watu? Wengine wakawa wanasema hivyo nini na nini. Stories zikawa nyingi sana, watu wakawa wanawataka katika mitandao wanasema nyie ni wala pesa, nyie sio watu wazuri, tunawajua tu, mmekaga tu kula pesa za msiba, sio mara ya kwanza mnasikika mmekula pesa za misiba ya watu, mbona misiba mingi inatokea kweli mnakula pesa, mpaka kwenye misiba mingine mnafukuzwa nini na nini. Stories zikawa nyingi sana, Lakini sasa kilichokuja kutokea, Steve Nyerere amekuja kujibu na kusema kwamba hizi ni just rumors tu, watu wanakuwa wanasema, tetesi zinasikika na ni kikundi cha watu ambao wanataka kuwachafua kina Steve, lakini wao wanasema zile pesa wameshazikabidhi. Kwa taarifa ambayo inasema Steve Nyerere afungukia sakata la kula rambirambi za msiba wa Masogange. Kauli ambayo ameisema Steve, anasema kwamba tulikabidhi mchango ule ambao ulikuwa ni kiasi cha shilingi 1,200,000, na kinachoendelea sasa hivi ni kikundi cha watu wachache wanaotaka kumchafua Steve Nyerere, na mpaka hapa nilipofikia mimi najifananisha na Bakhresa, siwezi babaika na pesa ndogo ndogo hizo. Amesema hayo Steve Nyerere kufuatia wanandugu na watu mbalimbali wakimtuhumu kuwa amekula michango ya marehemu Agnes Masogange. Ilikuwa ni kauli ya Steve Nyerere akisema kwamba walikabidhi pesa zile, ilikuwa ni shilingi 1,200,000, na hizi tetesi na story ambazo zinaendelea katika mitandao ni watu wachache tu ambao wanataka kumchafua, na kwake yeye hazimsumbui hata kidogo, kwani sasa hivi anajifananisha na Bakhresa kwamba hawezi kula pesa ndogo ndogo. Ah, Steve wewe, Steve jamani, Bakhresa. Hatari fire. Steve Nyerere jamani anafanana na Bakhresa, anajifananisha na Bakhresa. Ni tajiri wa roho na tajiri wa pesa. Hawezi kula hizo pesa zenu za mboga. Hii ni Mama Tibaijuka voice. Yaani pesa ya mboga ndio unataka kuzungumza kwamba mimi nimekula pesa za marehemu. Pesa yenyewe 1,200,000 ni 1,200,000 kabisa, ndio mnakuja kusema nimekula pesa. Acheni basi mambo ya ajabu bana. Steve bwana amefunguka hivyo akasema kabisa hajaweza kufanya kitendo kama hicho. Watu ambao wamekuwa wakizusha hizo story na watu ambao wanataka kumchafua, kumfanya aonekane ni kweli kwamba hana utu na ubinadamu kabisa, mpaka kufikia kula pesa ndogo kiasi hicho. Story zimekuwa nyingi katika mitandao, kila mtu amekuwa akizungumza yake, lakini kwa taarifa ambazo zinatoka katika familia ya Agnes Masogange, wao wanasema hawajapokea hata senti 5 ambazo zilichangwa na wasanii wa filamu kwamba hizi ndio rambirambi za Agnes Gerald Masogange kwa msiba ambao familia iliupata kumpoteza ndugu yao, lakini tasnia kumpoteza mwigizaji mwenzao na mpendwa wao. Da, hii issue sijui inaendaje aisee. Sasa hapa utashindwa kuelewa mkweli nani. Familia inasema kwamba haijapokea hata kidogo, lakini kwa upande wa Steve Nyerere anasema wao walikabidhi. Walimkabidhi nani? Kwa sababu kauli zimekuwa zikikinzana, kauli zimekuwa zikikinzana. Kipindi story zinaanza kabisa mwaka jana mwanzoni, Steve alisema kwamba pamoja na Zamaradi walisema kwamba wamefungua account ya kuweza kuhifadhi zile pesa. Sasa mbona Steve anasema kwamba wameikabidhi familia, walikabidhi 1,200,000? Hapa utamuelewa nani na utashika na nani, kwamba tumekabidhi au tumefungua account? Familia ingesema kwamba hatujakabidhiwa jina la account au ipo pesa ziko benki gani, tungeelewa. Au basi watu weke wazi kwamba walimkabidhi Bwana Shaban ambaye ni nani, ni baba wa Sonia. Tunafahamu kwamba ana baba yake yule ambaye tulikuwa tukimuona sana katika mitandao kipindi kile cha msiba. Labda walimkabidhi yule baba, tujue, kwa sababu yule mtoto wa Masogange analelewa na baba yake, analelewa upande wa baba yake kwa shangazi zake. Labda walikabidhiwa shangazi ili tufahamu hilo liwe wazi, au tujue kwamba zimeenda wapi, kwa sababu inaolalamika ni familia ya Masogange, familia Agnes kabisa. Lakini mwanzoni tuliambiwa kwamba wamefungua account. Sasa hivi wao wanasema walikabidhi. Walimkabidhi nani ambaye imekabidhiwa pesa hizo? Bado taarifa zimekuwa zina mkanganyiko, lakini Steve Nyerere amekuja kuclear hilo na kusema kwamba watu wachache, kikundi cha watu wasiompenda Steve wanataka tu kumchafua na kumharibia CV yake kwamba amekula pesa za rambirambi, lakini anajifananisha na Bakhresa, hawezi kula pesa ndogo ndogo kama hizo. 1 million na 200,000 kwake ni pesa ndogo sana. Jana tu tunaona kulikuwa kuna utolewaji wa tuzo, Steve alienda akatuza pesa nyingi mpaka apata jina la Papa Steve, Steve Mihela. Afu leo hii watu wanasema tena amekula pesa. Mbona mnataka kumchafua Steve jamani? Inakuwaje? Da, ila issue imekuwa sensitive sana, unajua eh. Sijajua inakaaje, lakini endapo familia itakuja kufunguka zaidi tutajua kinachoendelea. Au yule baba basi hajatuambie kama alikabidhiwa yeye aseme, ila sisi tutamtafuta, tutataka kujua inakuwaje. Mbona mambo yanakuwa mengi tena muda mchache jamani, mnaweza kuchanganyia mambo. Huyu anasema amekabidhi, huku mara mlisema kwamba mmefungua akaunti. Familia inasema haijapewa pesa. Tushike la nani tuache la nani? Hebu mtazamaji wetu ambie, unadhani hapa ukweli utakuwa wapi? Familia inasema kwamba yenyewe haijakabidhiwa pesa, lakini Steve anasema kwamba wamekabidhi, na kauli yao mwaka jana waliitoa kwamba wamefungua akaunti. Sijui tu itakuwaje, lakini wacha tuone kitakachotokea. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Karibu jisikie uko nyumbani. Karibu kwa comment, kwa like na kushare kwa story mbalimbali. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, weekend njema. Bye bye.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote.
Kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV.
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.